Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu katika kitabu cha Usulul Fiqh kilichoandikwa na Dr. Wahbah Zuhaili ambaye ni raisu qismi الشريعة الإسلامية، الأستاذ الدكتور وهبة الزحيلي رئيس قسم الفقه الإسلامي ومذاهبه في جامعة دمشق. Na leo tuko kwenye ukurasa wa 135, الحكم الوضعي wa anwa'uhu, hukumu ya kuwekeza na aina zake. Hukumu ya kuwekeza na aina zake. Hili neno kuwekeza nalitumia mimi katika kutafsiri, lakini sidhani kama watu wote kwenye kutafsiri wanatumia neno hili. Kwa hivyo kwa kuwa ni msamiati naotumia mimi, nautolea maelezo. Kuwekeza sasa hivi katika Kiswahili ni neno limetumika kwenye mambo ya uchumi. Sasa kuna uwekezaji, tafsiri ya neno investment la Kiingereza, kuwekeza. Lakini katika Kiswahili hasa kuwekeza manake ni kitu kukiweka kwenye kitu chengine. Kama vile unapotaka kutengeneza turubali au hema, so unaweka nguzo. Kwa hivyo lile turubali umeliwekeza kwenye ile nini? Kwenye ile nguzo, na kwamba nguzo ile ikianguka na turubali limefanyaje? Limeanguka. Kwa hivyo kama vile mwega, tunauita mwega pia. Kwenye migomba, wakulima wa ndizi wanafahamu sana hiyo, kwamba migomba wakati mwingine inakuwa imezaa mikungu ya ndizi, mkungu wa ndizi unakuwa mzito kiasi ambacho panahofiwa kwamba unaweza ukasababisha mgomba ule kuanguka, na pengine pamoja na ukubwa wake bado haijapea ile ndizi. Kwa hivyo panatafutwa jiti maalum hivi, linakitwa, linashindiliwa kwenye ardhi, alafu linakuwa limekamata au limegusa pale penye ule mgomba, ili ule mgomba usije chini, unazuia ule. Sasa nao ni uwekezaji, ndio kule kuwekeza ninakokusudia mimi. Hata hii waliotafsiri kiuchumi investment, kwa maana uwekezaji, ni kwamba watu wanakuja na pesa zao na mitaji yao, wanafanya biashara, wanafungua viwanda, wanawekeza katika nini? Katika nchi yenu. Uchumi wenu unapata kutegemea pale, ingawa ule mtaji ni wa watu wengine. Na huu mjiti ni kitu chengine na mgomba ni kitu kingine, lakini kimewekwa pale kuusaidia ule mgomba usifanyaje, usianguke. Kwa hivyo nao ni uwekezaji ule. Na vile vile ule mlingoti unalizuia lile turubali lisianguke, nalo limewekezwa. Kwa hivyo tunazungumzia al-hukmu al-wad'i, hukumu ya kuwekeza. Maana ni kwamba hii hukumu imewekewa kitu chengine ndio imeweza kufikia kwenye yale malengo. Bila hichi kitu chengine isingefikia yale malengo. Tofauti na zile hukumu za moja kwa moja zile zinakuwa kama ahkamu mubashara zile za wajibu, mandubu, haramu na makruhu na mubaha. Zile ni za moja kwa moja, hazijategemea kitu chengine zaidi ya hoja yenyewe iliyokuja kwa mujibu wa sheria. Lakini hapa kuna kitu kingine lazima kisimamishwe ili kuipata ile hukumu. Ndio maana tunaziita al-hukmu al-wad'i. Kwa hivyo zitakuwa na aina tofauti kidogo. Wa anwa'uhu, na aina zake. Al-hukmu al-wad'i, hukumu ya kuwekeza ya kiuwekezaji, huwa khitabu Allah Ta'ala, ni lile agizo la Mwenyezi Mungu mtukufu alwari lililokuja bijali shay'i, kukifanya kitu sababan, kuwa sababu. Piga mstari chini ya neno sababan, kuwa sababu, au shartan, au sharti, piga mstari kwenye chini ya neno shartan, au mani'an, au kizuizi, piga mstari chini ya neno mani'an, au sahihan, au sahihi, piga mstari chini ya neno sahihan, au fasidan, au kibovu, yani kilichoharibika, piga mstari chini ya neno fasidan, au azimatan, au azimio, yani sheria ya msingi tutaitafsiri, piga mstari chini ya neno azimatan, au rukhsatan, au rukhsatan, au ruhusa, piga mstari chini ya neno ruhusa. Tunapata uwekezaji wa sheria katika mambo mangapi hayo? Mangapi? Sababan, shartan, mani'an, sahihan, fasidan, azima na rukhsa. Yanapatikana sababu, mambo saba haya. Hapo huko ndo kwenye ahkamu alwadhiya, hukumu za uwekezaji ziko katika mambo saba. Narudia, alhukmu alwadhiyu, hukumu ya kuwekeza au ya kiuwekezaji, huwa khitabu Allahi ta'ala, ni agizo la Mwenyezi Mungu mtukufu alwari lililokuja bijali shay'i, kukifanya kitu, sababan, kuwa ni sababu.
Au shartan, au kuwa ni sharti, au mani'an, au kuwa ni kizuizi, au sahihan, au kuwa ni sahihi, au fasidan, au kuwa si sahihi, ndio fasid, yani bovu, limeharibika, au azimatan, au azimio, yani sheria ya asili, au rukhsatan, au ruhusa. Tutayafafanua yote nini azimio. Tumeshasema kule azima maana nini kwenye darasa zilizopita, lakini naona nikisema hapa azima azimio, kuna wengine anakutumbulia macho kwa sababu hajatalii, hajarudi kusoma. Hasa anataka kumtegemea mwalimu katika kila darsa, na hili nalifahamu. Ingekuwa mimi ni mwalimu wa darasa nikafanya mtihani, kuna watu ningewapa maksudi rongi ili wapate uchungu kidogo, warudi wakafanyeje, wakadurusu zile rongi. Si wapi kwa kuwa nawaonea, anataka wapate uchungu, warudi wakafanyeje, wakadurusu, kwa sababu watu wengine ni wavivu sana. Akisha kusoma hapa anakwenda kitabu anakiweka, akifungui tena mpaka aje tena kwenye darsa. Hana nafasi ya kupitia, anamtegemea mwalimu 100%. Huwezi kwenda baadaye ukawa mwanachuoni, utakuja kujisifu tu, nimesoma darasa za Sheikh Msabah, nimesoma nani, lakini hamna kitu. Lakini kama unakaa kitako ukatalii, unakwenda vizuri sambamba. Lazima ukubali kupoteza muda udurusu yale ambayo unaso. Kwa wale wasikilizaji hatuna tatizo, sababu yeye anakaa kupata faida ya elimu na ukafanya jambo zuri kuliko angekaa barazani akapiga porojo saa hizi. Kukaa hapa kwenye darasa akakusikiliza akafanya jambo zuri vile vile, hatuna ugomvi naye. Lakini wale wanaosoma tunataka wawe serious, eh? Au mani'an, au kizuizi, au sahihan, au fasida, au azima, au sheria ya msingi, au azimio tunaita, au ruhusa, au ruhusa. Kwa hivyo tunapata mambo kama haya. Atayafundisha yote haya mambo saba, moja baada ya jingine. Kwa hivyo usije ukapata tabu sana kwa mbona mambo mengi haya, yote atakufundisha. Wa anwa'uhu, na aina zake kama yattadhihu, kama inavyobainika au kama inavyokaa wazi, mina taarifi, kutokana na utambulisho huu tulioutaja, yani definition, ainisho au utambulisho ndio taarifu. Sabatu, aina zake ziko saba kama tulivyokubaliana sote hapa na tukazipigia mistari zote aina saba hizo. Sasa atashuka kuzifundisha moja baada ya nyingine. Anaanza na ya kwanza, asababu. Kitu kinaitwa sababu katika usulul fiqh, katika misingi ya sheria za Kiislamu kinachoitwa sababu ni nini? Katika misingi ya sheria, maana tunasoma usulul fiqh, misingi ya sheria za Kiislamu. Hatuzungumzii sababu katika mambo mengine yote, labda ugomvi, chokochoko, sijui nini, au sababu ya ndoa, posa, nini. Hatunazungumzia katika misingi ya sheria. Asababu fi lughati, neno sababu katika lugha ya Kiarabu maanahu alhablu, maana yake ya kwanza ni kamba. Kamba, hii kamba ndio asili ya neno sababu, lilikuwa likitumika kwa maana ya kamba, hii kamba ya kufungia kitu. Wama yutawasalu bihi ila ghairihi, na lile ambalo hufikiwa kwa ajili yake kwenda kwenye jambo jingine. Kwa sababu hebu itizame kamba, kwani kamba inatengenezwa kwa makusudi gani? Inaliwa? Inafanywa nini kamba? Ikufanikishie jambo jingine. Unafungia mzigo, unaweza ukafunga kitu kisiezuke, kikamatane, Unaweza ukamtia mtu kitanzi. Kamba haina madhumuni kwa dhati yake. Na kusudia hii kamba ya kufungia, sikusudi kamba mdudu wa baharini. Haina mwalimu kamba kamba mfunge kamba kwa kamba, wewe unataka kunipeleka Lamu sasa. Ulikamata tangu uliposema, ukuisahau mpaka leo. Mwanafunzi mzuri mjomba yote mama, mwanafunzi mzuri mjomba wangu. Asante mamangu. Mjomba yoyote mama. Kwani kwa Kihindi mama maana yake nini? Mjomba kwa Kihindi mjomba anaitwa mama. Mama anaitwa mjomba na mama mkubwa anaitwa masi. Na chachi na chacha, shangazi chachi, chacha ami. Na chachi kwa Kipemba vile vile ni shangazi. Wapemba wote Wahindi ndio wanasema chachi. Na watu wa Makunduchi pia wanasema chachi. Kwa sababu Wahindi wamekaa sana, maeneo waliokaa sana Wahindi wameathiri maneno yao. Kwa hivyo mama tu, hamna tatizo mamangu. Mjomba kasoro majuju. Haya, hata Ahmed Barani mama tu mjombangu. Shika. Si umewalea ndugu zangu bwana, hujawalea? Kawalea ndugu zangu Ahmed. Je, ndugu zangu wamelelewa kwa watoto wa mjomba. Haya. Kwa hivyo tunakuja asababu maanahu alhablu, ni kamba, wama yutawasalu bila ghairi, na linalofikia jambo jingine, kama fi qaulihi ta'ala, Kama ilivyo katika kauli yake Mwenyezi Mungu aliyosema faliyamdud bisababin ila samai, wacha arefushe kamba kwenda mbinguni. Kama kuna mtu hakubaliani na utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakubaliani na wahi unaoteremshwa na Jibril kuja kwa Mtume sallam, basi na arefushe kamba kwenda juu akazungumze na Mwenyezi Mungu huko. Yaani Mwenyezi Mungu katoa amri hii inaitwa amru taajizi, amri ya kukomoa. So waliimba so Waswahili asema panda juu nenda ukazibe, kama unaweza kuzuia riziki yangu panda juu uende ukazibe. Nani anaweza kupanda juu kwenda kuziba riziki isiteremke? Maana ile ni amri taajizi. Au kama hamnitaki sageni chupa mnywe. Nani anaweza kusaga chupa alafu akanywa na akili yake timamu? Sasa amri hizo ni amri za kukomoa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema faliyamdud, na arefusha bisababin kamba ila samai, kwenda mbinguni. Na anawezaje akairefusha kwenda mbinguni? Maana yake kamba kushuka chini ni rahisi. Si tunaona kwenye habari za kisima, ndoo inafungwa kwenye kamba alafu inashushwa chini, lakini kuirusha juu kamba ikenda ikanasa inawezekana, lakini inategemea masafa gani na kitu gani kinakwenda huko. Wako watu wanatengeneza kitanzi alafu wanarusha juu inaingia, wanafanya hasa wezi zamani wakifanya hivyo. Anatazama juu sehemu gani kuna msumari, kuna chuma kimekaa vizuri, anarusha kitanzi kile inanasa alafu anapanda kwa ile kamba. Walikuwa wakifanya hata kwenye michezo ya sinema wamefanya sana mambo haya. Lakini kurusha mtu ikaenda mpaka mbinguni ikanasa, alafu akakaza, alafu akakamata anapanda, nani anaweza? Kwa hivyo hii ni amru taajizi, amri ya kukomoa. Katika fani ya balagha inaitwa amru taajiz, amri taajizi, amri ya kukomoa. Maanake unampa mtu amri kufanya jambo ambalo haliwezi kwa mujibu wa maumbile yake. Tembea basi kichwa chini miguu juu hapa mpaka Amani. Kweli mtu anaweza akatembea kichwa chini miguu juu angalau huku mwanzo kwenye kibla mpaka kule msikiti, lakini hapa mpaka Amani kichwa chini miguu juu, nani anaweza kwenda? Sasa unampa amri ya kumkomoa, maana ni jambo ambalo hawezi kulifanya. Lakini hiyo iko zaidi kwenye fani ya balagha, sisi tuko kwenye fani ya usul fiqh, na lengo letu kusoma neno hili bisababin. Kwa hiyo faliyamdu na arusha warefushe bisababin kamba ila samai kwenda mbinguni. Kupo sababu maana yake ni kamba. Wa inda al-usuliyina, hiyo ni katika suratul Hajj, sura ni ya 22 aya 15, hiyo itakueleza hayo, ukitaka nenda vizuri zaidi utayapata. Wa inda al-usuliyina, na kwa wana usuli, watu wafanya usul fiqh wakizungumza sababu wanakusudia nini? Sasa hapo ndo chukua maelezo hayo, piga mstari kuanzia huwa wasfun dhahirun mundabitun dalla dalilu sam'iyyu ala kaunihi alamatan lihukmin shar'iyyin, mpaka hapo piga mstari kutoka huwa wasfun dhahirun mundabitun, mstari wa pili huo, dalla dalilu sam'iyyu ala kaunihi alamatan lihukmin shar'iyyin, mpaka hapo ndo maana ya sababu kwa watu wa usuli. Ukiwaulizwa watu wa usul fiqh, watu wa misingi ya sheria ya Kiislamu, principles of Islamic juris, misingi ya sheria za Kiislamu. Inatengenezwa vipi sheria ya Kiislamu? Usul fiqh ndio unakufundisha namna sheria ya Kiislamu inavyotengenezwa kutoka kwenye Qur'ani, kutoka kwenye sunna za Mtume sallam, kutoka kwenye makubaliano na zuoni ijma'i, kutoka kwenye kiasi na hoja nyingine mbali mbali zinazochangia. Basi wanasema huwa wasfun dhahirun, hayo ni maelezo ya wazi. Sababu ni maelezo ya wazi, lazima yawe ni maelezo tena ya wazi, sio yamejificha ya kwenda kupekua pekua. Yaonekane hasa wazi wazi maelezo hayo. Tena mundhabitun, yenye kupimika, yanapimika. Manake ukiingiza panapostahili yanaingia, ukiingiza pasipostahili yanakataa, hayaingii. Kwa hivyo mundhabitun, yanadhibitika, yanapimika. Dalla dalilu sam'i, imeonesha hoja ya kusikika kama vile aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala kaunihi, juu ya kuwa kwake, alamatan, kwamba ni alama li hukmi shar'iyya, hukumu za kisheria. Mwenyezi Mungu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaonesha kuwa hii ni alama ya hukumu ya kisheria, kwamba ikitokea alama hii maanake na hili jambo sasa linafanyaje, linatokea. Kwa wale waendeshaji wa vyombo wanajua kuwa ikiwaka taa nyekundu inakuonesha kuwa sasa nini, tenki is empty, au kwamba sasa hili tenki lako limekwisha mafuta au mafuta yamepungua. Kwa hivyo sasa, kwa mujibu wa utengenezaji wa gari, ile imekuwa ni alama, au chombo kile, ile imekuwa ni alama ya kukuonesha kuisha kwa mafuta. Hata hizi simu na hizi kamera, wakati mwingine ikitaka kumaliza chaji ya umeme inakuonesha kuna kitu kinakuonesha. Sasa ile ndio sababu Lakini ile pale ni ya kifundi, ya kitechnical. Lakini hapa tunazungumza ya kisheria, kwamba ikitokea hii inakuonesha kuwa hapa sasa pana hukumu fulani. Hiyo ndio sababu.
Kwa mfano jua likizama tu tayari sala ya magharibi imefanyaje? Imeingia. Kwa hivyo ile ndio sababu shar'i, ile ndio sababu ya kisheria imewekwa na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jua likizama manake magharibi imefanyaje? Imeingia, na kwamba watu sasa kama wamefunga wanaruhusiwa kufuturu na kuswali sala magharibi kumefika. Tumefahamiana mpaka? Kwa hivyo hiyo sasa ndio sababu. Narudia tena, huwa wasfun dhahir, ni maelezo ya wazi, mundhabitun, yanayopimika, dalla dalilu sam'i, imeonesha hoja iliyosikika, yani Qur'ani au hadithi, ala kaunihi alamatan, juu ya kuwa kwake alama, li hukmin shar'i, ya hukumu ya kisheria. Maelezo hayo unayapata kwenye vitabu kama kitabu kinaitwa Sharhul Adud juzuu ya pili ukurasa wa 7 na Irshadul Fuhul ukurasa wa 6. Hivyo ni vitabu vya reference, lakini kwa sasa ikutoshe kwanza kuielewa hii hoja yenyewe, sababu ni kitu gani. Huku tena ukitaka kwenda baadaye ukisoma kwa mara pili ya tatu unabobea, unasogea mbele, utakwenda kwenye vitabu vikubwa vikubwa vikubwa. Lakini kwa sasa ufahamu kwamba hiyo ndio maana ya sababu. Waqad arafna fi mabhath alqiyasi, na tumekushatambua katika lile tafiti la kiasi, anna sababa, kwamba sababu aamu min alilla, ina maana pana zaidi kuliko chanzo. Illa ni chanzo, kule aligusia baina sababu na illa, na kiasi kinafanywa kwa chanzo, sio sababu. Kwa mfano pahala pameripuka moto, chanzo chake nini na sababu yake nini? Chanzo cha moto ule ni kile kitu ambacho kimeuanzisha ule moto, kama ulikuwa ni moto kidogo au ni shoti ya umeme, mahala kile kinaitwa chanzo. Tumefahamiana? Lakini sababu zinaweza kuwa nyingi. Inaweza kuwa sababu uzembe wa mafundi, waliona siku nyingi hawakuangalia, au zile waya zilikuwa zimechoka, au ni overload kama unavyosema, umetumika umeme kupita kiasi, kwa hivyo waya zimeshindwa kubeba. Inaweza kuwa sababu ziko nyingi sana, lakini chanzo ni kile kilichokuwa kitu chenyewe kilipoanzia. Kwa hivyo kule kwenye kiasi hatuzungumzi sababu, tunazungumza illa. Huku kwenye ahkamul wadaiya ndio tunazungumza kitu kinaitwa nini? Sababu. Sababu kinakuwa cha nje. Kwa mfano, kwa nini chakula hichi kimewiva? Ukiitafuta ila, kwa sababu moto ulikuwa unawaka vizuri, lakini sababu mwenyewe alitaka kiwive, akakisubiria, angekiepua kabla kingewiva. Kwa hivyo sababu ni kitu na chanzo ni kitu. Kwa hivyo hapa tunaizungumza sababu, hatuzungumzi illa, hatuzungumzi chanzo, tunazungumzia sababu. Kuna wakati sababu na chanzo vinaingiliana katika matumizi, lakini kwenye fani lazima uvitofautishe. Ile illa inakuwa ni source. Source ndio kitu kilichotokea pale. Kwa mara nyingi ile illa inakuwa ni sehemu ya kile kitu chenyewe, lakini sababu inakuwa nje ya kile kitu chenyewe. Upepo unaweza kuwa sababu ya moto kuunguza vitu vingine, lakini si chanzo. Chanzo cha moto inaweza kuwa mtu alipika, walivuta sigara tu, hakuimaliza akaitupa, kile kitakuwa ndio chanzo. Lakini upepo ukaipeperusha sigara ikaenda ikaingia kwenye nini, kichaka au kwenye makuti, sasa pakaungua. Kwa hivyo ile sasa ndio sababu, lakini ile sigara ndio chanzo. Katika usuli lazima utulie kwa kweli kutofautisha mambo baina ya chanzo na nini, baina sababu wala illa. Fa kullu illatin sabab, bas kila illa inaweza kuingia kwenye sababu. Walaysa kullu sababin illatan, lakini si kila sababu itaingia kwenye nini, kwenye illa. Kwa hiyo kuna maeneo vinaingiliana. Anwa'uhu, aina zake za sababu. Sasa aina za sababu, tunazungumza sababu ya kisheria. Kad yakunu sababu munasiban, sababu inaweza kuwa inalingana na ile hukumu yenyewe, lilhukmi, na hukumu, fayusamma illa. Unaona hapo ndio itakuja kuitwa nini? Illa. Ikiwa ile sababu na ile hukumu vinakwenda katika namna moja, hapo ndo tunaweza kuita sababu, kuiita nini? Illa. Na hapo ukiita illa, ukiita sababu, hujakosea, kwa sababu umekwenda kitu kimoja baina ile kile chanzo au sababu na ile hukumu yenyewe. Atatolea mfano. Mithlu, mfano asafaru, safari, sababun lijawazi alfitri, ni sababu ya kuruhusiwa kufungua mchana wa Ramadhani. Fi Ramadhani, katika Ramadhani mtu akala mchana, sababu yake akisafiri inakuwa ni sababu. Wa huwa munasibun dhahirun, nao ni mnasaba wa wazi kabisa. Kwa nini? Litadhamunihi almashaqqa, kwa sababu ya kudhamini kwake mashaka. Safari kwa kawaida inakuwa na mashaka, ingawa si kila safari na mashaka, lakini safari inaweza kuwa na mashaka. Siku moja nakumbuka tulikuwa tunasafiri mwezi wa Ramadhani, Tunatoka Dar es Salaam tunakwenda Mwanza kwenye gari ndogo. Tumeondoka pale saa 5 asubuhi Dar es Salaam.
Tukafika Morogoro saa 7 hivi, watu wanataka kula. Mimi nikasema mimi sili, mimi nitafunga. Naendelea kufunga. Sababu kufunga safarini ni ruhusa kula na ruhusa kufunga kwa mitazamo yetu sisi tulio wengi. Ukiondoa baadhi ya madhehebu anasema lazima ule. Lakini kwa mtazamo wetu sisi unaweza kufunga, unaweza kula. Mimi nikasema mimi sili, mimi nafunga. Eh bwana, twende, unaweza kukosa chakula huko mbele. Nikamwambia twendeni nitakavyokuwa. Tumekwenda, tumefika Dodoma kama saa 11 hivi, 11. Watu wanasema bwana kula bwana, nikamwambia twendeni tunakwenda Mwanza. Singida tumepita. Tumefika Mwanza kwenye saa 1:30, saa 2 usiku. Natafuta chakula, hakuna hoteli. Zote zimefungwa. Labda uende kwenye machipsi na nini, mna zaidi mabaa. Ramadhani. Hoi. Nikasema mara pili, sifanyi tena hivi, nitakula tu alafu baadaye nije. Nimepata iftari ya chips na kuku, tena kwa kumtuma mtu unaenda kanunulia, kaletea na maji kala. Lakini sasa unaona kwamba safari wakati mwingine inaweza ikakupa nafasi kufunga vizuri, inaweza isikupe nafasi kufunga vizuri. Na ndio maana baadhi ya wanazuoni wakakataa kabisa kufunga safarini. Sema hakuna kufunga safarini. Wako katika madhehebu nyingine, nafikiri hata katika dhehebu la Shia haifai kabisa kufunga safarini kwenye dhehebu lao. Kwa kukula ni lazima ule safarini. Kwa sababu ya ile aya faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au yuko safarini basi aje hesabu siku nyingine zile, asifunge kabisa. Unaona, mgonjwa na msafiri wamewekwa pamoja. Sasa mgonjwa gani atakayesema mimi nafunga? Si rahisi kumkuta mgonjwa akasema nafunga. Kwa hivyo na msafiri usifunge. Na ipo hadithi na sisi tunayo inasema laisa minal birri siyamu fi safar, si katika wema kufunga safarini. Kwa hivyo kwa nini tena wewe ufanye jambo ambalo si jema? Kama si jema maana yake ni nini? Wao wanasema kula lazima safari. Sisi kwetu ni ruhusa, ukiona unaweza funga, ukiona huwezi kula. Lakini nasema mara nyingi safari inakuwa na mashaka ndani yake. Sio mashaka tu ya kukosa chakula, ratiba zako, wapi utasimama, saa ngapi utaweza kula, yote na ugumu wake. Chombo kinaweza kuharibika katikati ya njia. Kwa hivyo kuna mashaka mara nyingi ndani ya safari, na kwa hivyo ikaja hiyo litadhamuni il mashaka, kwa kudhamini kwake mashaka. Yani safari mara nyingi inakuwa na mashaka alati taktadhi tarkhisa, ambayo inahukumia kutoa ruhusa. Maana sheria yetu kila penye mashaka inatoa nini? Inatoa ruhusa. Kwa hivyo inadhamini mashaka, na mashaka yanahukumia kutoa nini? Kutoa ruhusa. Kwa hivyo manake aghlabu safari inakuwa na mashaka, na penye mashaka ruhusa zinatoka. Waliskara, na kulevya, sababu litahrimi alkhamri, ni sababu ya kuharamisha pombe. Kwa sababu ya kule kulevya. Manake mtu akilewa manake nini? Anakuwa ametoka katika urari wa akili. Anakuwa hana kipimo. Anaweza kusimama akakojoa pahala popote, anaweza kutapika mahala popote, anaweza kusema neno lolote, anaweza kufanya kitendo cha aibu chochote. Ndio kiwango kishafika. Kwa hivyo hiyo ndio sukari. Na kwa hivyo ndio maana anaambiwa haramu mtu kulewa, kwa sababu atafanya mambo yaliokuwa sio ya kiutu. Wa huwa wasfu munasibu, nayo ni maelezo yanayolingana na kuharamisha. Li'annahu, kwa sababu yudhibu al-uqulata, kunaondoa akili. Al-uqulata hapa maana ni akili, ule uakili wenyewe unaondoka, inaondoka akili. Wa yudhayi'uha, na kuipoteza akili. Inaweza ikaondoka kwa muda na inaweza ikapotea kabisa. Mtu akishakuwa chronic, mwisho anakuwa akili yake imeharibika tu, inasababisha kuharibika kwa akili kidogo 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 mpaka mwisho akili inafanyaje? Inaharibika. Na hasa hasa bangi. Samahani rasta, nasema hasa hasa bangi. Najua kuwa wewe si mtu wa hayo, lakini uko karibu nao hao jamaa zako, na mimi nao karibu vile vile, ndio watu wa mjini sote si. Basi Dachi ndo hayupo, angekuwepo ungesema mengi sana. Zama zake anajua watu wa mjini wote hapa wamepita kwenye hiyo sunna, sunnatul baladi, eh? Sunna ya mji. Sunna ya mji si sunna ya Mtume, sunnatul baladi, eh? Wal qatlu al-amdu, na kuua kwa makusudi. Al-udwanu, kwa uadui. Kuua kwa makusudi, kwa uadui, vitu vitatu. Kwanza kuua, alafu pili makusudi, alafu iwe ni uadui. Manake mtu anaweza kuua si kwa makusudi, huyo ana sheria nyingine, na anaweza kuua kwa makusudi lakini si kwa uadui, huyo ana sheria nyingine. Ngoja nitoe mifano.
Tabu sana kuyafahamu haya. Anaweza kuua si kwa makusudi, sio kaua kwa bahati mbaya. Alikuwa anawinda mnyama porini. Na hiyo kesi nakwambia nimetokea, imo kwenye vitabu vya sheria. Kuna mtu kamlenga mnyama anamwinda, halafu kuna wale watu wengine wanawinda wanyama kwa kufukuza. Zamani walikuwepo Wasandawi wale jamaa zako wewe unawajua vizuri sana. Wako watu wa mabushmen, watu wanaoishi kwenye mapori na majangwa, anawinda kwa kufukuza, kama unapomfukuza kuku vile unataka kumkamata. Anakwenda mbio, ana rungu. Wanafukuzana, alafu anampiga rungu, ndo anamwinda. Sasa huyu anawinda kwa bunduki, yule anawinda kwa rungu. Lakini wote wanawinda mnyama huyu mmoja, na hakuna aliyemuona mwenziwe. Yule mwenye bunduki hajamuona yule anayefukuza kwenye mwenye rungu, na mwenye rungu hajamuona anayewinda kwa bunduki. Yule mwenye rungu kamsogelea, anataka kupiga, mwenye bunduki kafyatua, akampiga mtu badala kumpiga yule paa. Yule mwenye rungu akapigwa risasi. Je, hapa huyu ameua kwa makusudi au kaua kwa bahati mbaya? Kwa bahati mbaya. Hiyo sio mada, hiyo ni manslaughter kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo ina maana ikifanyika uchunguzi ikabainika kweli kwamba huyu alipiga risasi kwa kumkusudia paa, yule mtu akapita katikati akamuua, anakuwa kaua kwa bahati mbaya. Zipo kesi hizo. Sasa kwa hivyo kuna kuua sio kwa kukusudia. Halafu kuna kuua kwa kukusudia lakini si kwa uadui. Nako ni kupi? Ni huku kwamba mtu kaua halafu akahukumiwa mahakamani na yeye auliwe kwa kunyongwa au kupigwa risasi. Hapo akapelekwa gerezani, kuna mtu maalum kazi yake kutekeleza hivyo. Yeye si anaua kwa makusudi yule? Yeye anaua kwa makusudi, kwani anaua kwa bahati mbaya yule? Anaua kwa makusudi yule aliyepewa kazi ile, lakini makusudi yale si kwa kufanya uadui, kwa kuitekeleza sheria. Kwa hivyo naye kaua huyo, lakini si kwa uadui, kwa kutekeleza nini? Sheria. Kwa hivyo ukaenda ndani humo kuna mifano kadha wa kadha. Nimetoa hii kwa ajili ya kufundisha tu kwamba kuna anayeua kwa bahati mbaya, alafu kuna anayeua kwa kusudi lakini si kwa uadui, alafu kuna ile anayeua kwa makusudi na kwa uadui, kama jambazi, kama mtu mwingine yote kwenye ugomvi anamuua mwenzake kwa makusudi na kwa uadui. Tumefahamiana? Haya. Kwa hivyo sababuhu munasibun, sababu yake inalingana liujubi alqisasi, ya kupasa kulipizwa kisasi naye kuuliwa, kwa sababu ameua kwa makusudi na kwa uadui, na yeye atauliwa kwa makusudi si kwa uadui, kwa kutekeleza sheria. Yeye aliua kwa makusudi kwa uadui, lakini atakapokuja kuuliwa atauliwa kwa makusudi si kwa uadui, kwa kutekeleza nini? Sheria. Na kutekeleza sheria si uadui. Kwa hivyo yeye kaua kwa uadui, lakini kauliwa kwa sheria. Sheria hizo. Lianahu yamna'u al-i'tidaa ala al-hayati, na kwa sababu jambo hili linazuia kufanya uadui juu ya uhai, kwamba watu wakijua kuwa nikiua kwa makusudi kwa uadui, nikikamatwa na mimi nitauliwa kwa makusudi kwa mujibu wa sheria, atarudi nyuma aseme kumbe nikipoteza roho ya mwenzangu na yangu itafanyaje? Itapotea. Mpaka anayeamua kuja kuua tena anakuwa potelea mbali, mimi naua na mimi nikauliwe. Huyo ni mtu ambaye kafika mahala pabaya sana. Wako watu wa hivyo, na aghlabu ni wale ambao wanawaua viongozi. Mtu anayeamua kwenda kuua kiongozi wa nchi anakuwa naye keshajiamulia kufa. Moja katika mawili, ama lifanikiwe nalolitaka na mimi nisalimike, au lifanikiwe nalolitaka na mimi nikapotee. Bwana kwa ushafika kwenye uamuzi mbaya watu wa aina hiyo. Na rekodi hizo katika nchi zetu zipo, za bara la Afrika, za Asia na hata Marekani zipo, na nchi nyingine za Ulaya, kwamba kuna mtu anafika mahala anasema potelea mbali mimi nife, lakini na yule aondoke. Watu namna hii wanakuwa ni watu hatari hatari sana. Haya, kwa hivyo inahifadhi, yamna'u al-i'tidaa, inazuia uadui ala alhayati ya uhai, wa yahfadhu al-anfusa wad-dima, na inazihifadhi nafsi na damu kumwagika. Wa hadha yusamma aidan illa, na hii nayo itaitwa illa badala ya kuitwa nini? Sabab. Wa kad yakunu ghaira munasibin, ikiwa imelingana na lile jambo ndio inaitwa illa, ikiwa haijalingana na lile jambo itaitwa sababu ghairi munasib. Wa kad yakunu ghaira munasib, inaweza kuwa hailingani na haina mlingano kabisa na tukio lenyewe. Kaduluki shamsi, kama kutenguka jua. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Sura gani? Isra, eh? Subhanalladhi asra bi 'abdihi Hii hapa kaisema kauluhu taala aqimi salata liduluki shamsi, Suratul Israi aya ya 78, na hiyo ni sura ya 17 katika mpangilio wa Qur'an. Kasema huwa sababun, hii ni sababu liujubi salati dhuhri, ya kupasa kusali sala ya nini? Ya dhuhuri. Piga mstari kwenye chini ya neno dhuhuri. Hiyo ndio tafsiri ya walio wengi kwamba ni sababu ya kuingia kwa sala ya dhuhuri, maanake jua sasa limepinduka, limepinduka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa kawaida tunajua kuwa jua linachomoza upande wa nini? Wa mashariki, na linazama upande wa nini? Wa magharibi. Ndivyo ilivyo Mwenyezi Mungu alivyoweka katika maumbile. Sasa linapochomoza kutoka mashariki kwenda magharibi lina muda wa wastani wa masaa 12 na nusu, wastani wa masaa 12 na nusu. Kwa hivyo kuikata safari ukaifikisha nusu ni masaa 6 na robo kwa wastani. Kwa hivyo likitoka kuna kuchomoza mpaka yakapita masaa 6 na robo, maanake litakuwa liko katikati, litahitaji tena masaa 6 na robo kwenda zake kuzama. Sasa likiwa katikati pale bado adhuhuri haijaingia, ndio inaitwa istiwa. Ile ndio inaitwa nun kwa Kiingereza, sio nun yetu sisi ya Qur'ani, nun wao, Ile nun ina nukta yake moja, nun ile ni N double O N, nun, Ile ndio afternoon, ndio maana yake mchana. Nun ndio ile hali ya jua kuwa katikati. Sasa likishazidi upande huu ndio inakuja ile afternoon, baada ya ile noon ndio ile good afternoon, good afternoon, inakuwa mchana tayari umeingia, ambayo ndio inaitwa zawal kwa Kiarabu, ile zawalu shamsi, linakuwa limetoka upande huu kwenda upande huu. Sasa linakotoka ni mbali kuliko linako kwenda, yani safari iliyobakia ni ndogo kuliko safari ambayo tayari ameshaimaliza. Pale ndio inaingia sala ya dhuhuri, ndio inaitwa zawali ile, ambayo ni kuanzia 6 na robo na kusogea mbele. Kuna siku wakati mwingine inazidi, inakuja kwenye dakika 20, wakati mwingine na nusu, inategemea na majira yanapokwenda, lakini wastani unaanzia kuanzia 6 na robo na kuendelea. Ili ndo na pale ndo tuna mjadala wetu kwamba Ijumaa inaweza ikasaliwa kabla ya pale au lazima iwe afternoon, lazima Ijumaa afternoon. Wanazuoni wengi wanasema Ijumaa iwe lazima dhuhuri imeshaingia, lakini wako rai ya zamani ilikuwa inasema hata kabla ya dhuhuri asubuhi tu. Ndio sasa hivi hawa jamaa waliokuja don't touch na wanaipiga Ijumaa yao mapema tu, kama vile Idi, Wao hawajali nuni afternoon, zawali si zawali, wanapeleka tu. Jamaa hawa wanaitwa don't touch, Masoksi. Tunao sihaba wenzetu, tuko nao pamoja. Tunazungumza ile mitazamo yao na mitazamo yetu pale tunapoachana, Tunazisema zile kwa njia ya taaluma, sio kwamba tunamchukia mtu, la hasha. Kila mtu ana haki yake ya kuwa na rai na kuiamini rai anayoitaka yeye. Mimi sina ugomvi na mtu yote katika masuala ya taaluma, lakini najaribu kuelezea tu tuweze kufahamiana. Tumeelewana eh? Kwa hivyo hii ndio salatu dhuhur. Hii ndio rai ya walio wengi kwamba pale diluki shamsi, kutenguka jua au kukatisha safari jua nusu ni adhuhuri. Ndio tafsiri walio wengi. Lakini wako wachache waliosema hii ni sala ya alfajiri, sio sala ya dhuhuri. Lakini wachache sana. Ndio maana nikakwambia piga mstari kwenye neno dhuhuri. Baadhi ya wafasiri wamesema nini? Duluku shamsi ni alfajiri. Sasa alfajiri vipi? Alfajiri jua linapoanza kupiga hodi kutaka kuchomoza. Utasema jua linapiga hodi, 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 halijaingia. Lakini linapiga nini? Linapiga hodi, maana yake bado liko nje, halijaingia. Sasa likianza kufanya vile jua upande wa mashariki, nyota zinaanza kupotea. Na ndio maana ukitazama ule upande wa mashariki ile alfajiri kama bahala ni uwanda hivyo utambarare, utaona kule chini kabisa nyota zishatoweka. Unaziona kama kuna sehemu imeachia haina nyota kwa mstari. Tofauti na ukitazama upande wa magharibi, utaona nyota zimeshuka mpaka chini kabisa, kama vile unatizama kitu kinazama kile pale unaiona nyota. Inakuwa kama mfano wa ule mwemvuli uliokuwa umeanza kuharibika. So yule mwemvuli ukianza kuharibika unazidi upande mmoja unafanya kunyanyuka hivi. Au zamani tulikuwa tunasema kuna suruali zina chupa. Nakumbuka Amari, suruali zina chupa. Yaani ukishakuifua tu mguu mmoja unaweza kupanda juu, mguu mmoja kwa umeshuka shuka chini. Sijui kama mnazikumbuka zile. Saidi, unakumbuka suruali za kuchupa? Za zamani. Sijui kitambaa kile kilikuwa kina nini, ukikitia maji tu zinapanda. Kwa hivyo sasa huku upande wa mashariki utaona nyota kama zimekwenda juu hivi, eh? Upande wa magharibi zimefanyaje? Zimelala. Alfajiri tayari ile inaingia. Kwa sababu kwenye horizon, kwenye upeo kule chini kabisa unaona nyota hazipo. Basi pale sasa kule upande ule kule ni ishara kwamba alfajiri, maana jua linapiga Linapiga hodi. Kwa hivyo linasadikisha maneno ya mshairi mkongwe mmoja sana aliyosema, kaannaka shamsun walmuluku kawakibu idha talaat lam yabdu minhunna kawkabu. Alikuwa anamsifu mfalme akamwambia, wewe ni kama jua na wafalme wabakia wote ni kama nyota, na jua linapochomoza hakuna nyota inayothubutu, vyote zinaondoka. Na kweli jua likishakuchomoza sawa sawa, nyota hazithubutu tena, zinafanyaje? Zinaondoka. Kwa hivyo wengine wakasema duluk ni ule wakati wa kwamba sasa nyota za huku chini zinashindwa kuthubutu, za upande wa mashariki zinaondoka kulipisha nini jua, pale ndo alfajiri inakuwa tayari. Ingawa jua halijaja, lakini linapiga hodi. Kwa hivyo wako waliosema duluk ni ile ya alfajiri na wako waliosema duluk ni hii ya adhuhuri. Na hii hapa mwandishi kaipa nguvu hii duluki ya adhuhuri, sio duluki ya alfajiri. Fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'ana alfajri. Aqimis salata, dumisha kusali, liduluki shamsi, kwa kutenguka jua. Wale watu wa Tanga wanasema kwa kuseguka jua. Kusega manake kukaa pembeni, kuseguka jua, seguko. Wana mambo yao mengine yanakuwa matusi, sega akaulegeza. Haya, aqimi salata liduluki shamsi, simamisha sala kwa ajili ya kuseguka jua au kutenguka jua, ambayo ni Suratul Isra. Kwa hivyo inaonekana wazi, wa uquluna la tudriku munasabatan dhahira, na akili zetu hazidiriki mnasaba wa moja kwa moja baina sababi wal hukmi, baina sababu na hukumu. Kwa nini tuambiwe tusali wakati jua linaseguka au wakati jua linamaliza nusu ya safari yake? Akili zetu haziwezi kugundua sababu yake. Kwa hivyo haiwezi kuwa ila. Hiyo ndio sababu. Sababu ni kile kitu ambacho wewe huwezi kugundua kwa nini kimewekwa hivyo. Ila ni kile ambacho unaweza kugundua wewe kwa nini kimewekwa hivyo. Na kwa sababu ukishagundua unaweza kulinganisha na mengine. Lakini ile ambalo hujagundua kwa nini limewekwa hivyo huwezi kulinganisha na mengine, utatekeleza kwa sababu ndo hakuna budi. Tumefahamiana? Ni kama sisi tunaheshimu wazazi wetu, baba zetu na mama zetu. Hatujui kwa nini baba yako, huwezi kujua kwa nini baba yako kamposa mama yako. Unajua? Na kwa nini mama yako alikubali kuolewa na babako, unayajua hayo? Basi wewe unabaki tu kusema baba na mama wameoana, unawaheshimu, ngoma imekwisha. Wala huwezi kwenda kuwadadisi. Sasa baba ilikuwaje, ulimpatapataje mama we? Kamuulize uone. Sisi kwa zamani utakuwa mikwaju mingi sana. Una dabu mshenzi we. Kama nilimtongoza Forodhani kule kwa mara ya mwanzo, nataka nikuelezee mambo yote. Haya. Ishakuwa balaa. Kwa hivyo kule unasalimu amri, husogei. Ndio sababu. Sababu unakuwa husogei, kazi yako kusalimu amri, unaheshimu kwa sababu akili yako haijui kwa nini jambo lile limewekwa. Hata ukibahatisha bahatisha hupati kitu kizito. Tofauti na ila. Ila unaiona wazi wazi kwamba hii ndio sababu. Wa uquluna, na akili zetu, la tudriku munasabatan dhahira baina sababi wal hukmi. Wa shuhudu shahr Ramadhan, na kuhudhuria mwezi wa Ramadhani liujubi siyami, kwa kupasa kufunga. Fi qaulihi ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, faman shahida minkum shahra falyasumu, atakayehudhuria miongoni mwenu mwezi wa Ramadhani na ufunge. Na tunatafsiri shahida kuhudhuria, hatutafsiri kuona. Ingawa tunafahamu kuwa wako wafasiri waliosema faman shahida ay faman raa, atakayeuona. Lakini kwa mujibu wa mtiririko wa aya, shahida haimaanishi kuona kabisa, inamaanisha kuhudhuria, yani kuwepo. Kwa sababu mbele kasema waman kana minkum maridhan au ala safarin, kwa ni mgonjwa na aliyeko safarini hauoni mwezi. Sasa mbona kawatoa katika hukumu hii? Kwani wao hawajauona? Na aliyekuwa si msafiri na si mgonjwa lazima auone mwezi. Anaweza kuwa si msafiri akalala, wala si mgonjwa akalala asiuone mwezi. Kwa hivyo shahida hapa si suala la kuona mwezi, umo ndani ya ule mwezi, we hujasafiri, huna dharura yoyote, ndo aliyehudhuria mwezi, faman shahida minkum. Lakini tunafahamu kwamba tafsiri zina mivutano, si tunasema tu kilichopo, tunafahamu na nyingine pia nazo zipo, wala hatugombani. Tumeyazungumza sana hayo kwenye masemina, tumefika mahala tumesema kila mmoja afate kile ambacho karidhika nacho. Faman shahida minkum shahra falyasumu, basi atakayehudhuria miongoni mwenu mwezi na ufunge mwezi huo. Na shahri hapa ni mwezi wa siku, sio mwezi wa kutizamwa kwa macho, kwa sababu hapa inazungumzwa lugha ya Kiarabu, haizungumzwi lugha ya Kiswahili. Katika Kiswahili ukisema mwezi inakuja manake ule unaotizama na huu mwezi, huu mwezi wa ngapi?
Unaona tumeuita mwezi huu, kwani tunautizama huu kwa kuandama au tunakusudia siku? Mfungo saba aliosema sawa, kajibu vile vile mwezi. Kuna mwezi huu mwezi siku na mwezi ule mwezi sayari. Ndio Kiswahili kina utata pale. Alinikumbusha Albahari, mwalimu Kamba kamba mfunge kamba kwa kamba. Huyo mwalimu anaitwa Kamba na Kamba kasema mfunge kamba mdudu wa baharini kwa kamba hii ya kufungia. Sasa ziko kamba nne humu ndani na kila mmoja ina maana tofauti. Mwalimu Kamba kamba, huyo mwalimu jina lake Kamba na Kamba kasema mfunge kamba yule mdudu wa baharini kwa kamba hii ya kufungia. Kamba ziko ngapi? So nne humo ndani ya sentence moja. Mwalimu Kamba kamba mfunge kamba kwa kamba. Lafdhi tu imetofautiana, kuna kamba na ka. Sasa Kiswahili kiko hivyo na lugha nyingine zote, lakini Kiswahili kiko hivyo kwa kiasi kikubwa sana. Sasa mashekhe wetu wakati mwingine wanakuwa wanaongozwa na Kiswahili mahala ambapo walitakiwa waongozwe na Kiarabu. Neno shahr kwa Kiarabu lina maana ya mwezi, siku. Huu tunazohesabu mwezi mosi, pili, sio mwezi ule tunaoutazama. Ule una majina matatu. Una hilal, una badr na una kamar. Hayo ndio majina yake matatu, na majina haya kila moja ina sababu yake. Hilal ni pale unapoonekana kwa mara ya mwanzo, wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miandamo. Kwa hivyo hilal manake mwandamo. Hata mtu akiitwa hilal manake mwandamo. Umenifahamu? Badr ndio ile badru, manake mwezi uliotimia wote. Tala albadru alaina min thaniyatil wadai, mwezi kitangara, mwezi mdande wote mzima. Alafu qamar ni mwezi katika hali yoyote. Kwa hivyo hakusema faman shahida minkumul hilala, kasema faman shahida minkum shahra. Kwa hivyo hapa haizungumziwi habari za kuona mwezi. Kuona mwezi zimezungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumul hilala fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru fa in ghumma alaykum faqduru lahu au faatimu 30 Shaaban. Haya, twendeni, lakini si mada yangu leo, tuko katika kusomesha usul fiqh. Wasije watu wakachokozeka hapa wakataka mjadala, nitawavunja vibaya sana. Faman shahida minkum shahra falyasumu, atakayehudhuria miongoni mwezi na ufunge. Suratul Baqara aya 185. Kwa hivyo imeonekana wazi kwamba sababu ya kufunga ni kuingia kwenye ule mwezi, na mwezi unajulikana kwa kuandama. Sawa, ukenda kwa hesabu hiyo. Kwa hivyo inakuwa ni sababu. Wa kaulu sallam sumu liruyati, ndio ile pale. Na kauli ya Mtume sallam aliposema fungeni kwa kuonekana kwake, waftiru liruyati, na fungueni kwa kuonekana kwake. Na hapa napo vile vile kitafsiri walikuwa wanatupeleka wazee wetu, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona. Fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake huo mwezi. Maana ru'ya ni masdar wa huwa mudhaf wal ha mudhafun ilayhi. Iko nyingine sema idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru, mtakapouona fungeni na mtakapouona fungueni. Sawa, hiyo iko wazi kwa sababu kuna dhamiri idha raaitumuhu, wao hu, mtakapouona fasumu, fungeni, wa idha raaitumuhu, na mtakapouona faaftiru, fungueni. Ile iko wazi, lakini hii fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake. Wal aqlu la yudriku munasabatan dhahira, na akili haidiriki mnasaba au mlingano wa wazi litashrii alhukmi, kwa kuwekewa sheria hukumu, kwamba kwa nini iwekwe sheria hukumu katika fungamanisho la kuona mwezi na kuingia mwezi wa Ramadhani. Akili yako haiwezi kugundua haraka haraka kwa nini iwe hivyo. Ni uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Inawezekana zipo hikma ukazibahatisha, nyingine ukazipatia, nyingine ukazikosea, lakini haijaonekana wazi kwa nini iwe hivyo. Maana mtu mwingine sasa, kama kufunga si siku 30 sinaanza siku yoyote. Ingekuwa ni rai naanza siku yote. Nitaanza katikati. Kwani nikifunga katikati 15 kamaliza funga 15 za mwezi unaofuata sitopata 30. Lakini Mwenyezi Mungu anataka hapana, muanze na kuumaliza kwa hikma yake yeye mwenyewe jalla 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 ndani ya mwezi huo. Kwa hivyo hilo nalo linakuwa ni sababu. Wa ashhurul hajj, na miezi ya hija, sababu ni sababu liujubi alhaji, ya kupasa kuhiji ala almustatii, kwa mwenye kuweza. Alhajju ashhurun ma'lumat fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema alhajju ashhurun ma'lumatun, hija ni miezi inayojulikana. Faman faradha fihinna alhajja, basi atakayekadiria ndani ya miezi hiyo kufunga, kakadiria maana yake kapanga, atakayepanga samani ndani ya miezi hiyo kuhiji, fala rafatha Basi hakuna mambo ya starehe za ngono, wala fusuka, wala uovu, wala jidala, wala ubishi fil haji, katika mambo ya hija. Suratul Baqara sura ya pili aya 197. Nairudia aya, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum inajulikana ratiba yake. Faman faradha fihinna, basi atakayekadiria ndani yake, yani atakayepanga ndani ya miezi hiyo alhajja kuhiji, ajue fala rafatha, hakuna ndani yake mambo ya starehe, starehe za kuingiliana mwanamke na mwanamume itakuwa hakuna katika ratiba ya hija yote mpaka tumalize. Na hapa rafatha zinakusudiwa ni zile za halali, bila shaka za haramu hazifai wakati wowote. Hapa za halali katika kipindi hicho utakachopanga we kuhiji ushakuwa ndani ya ratiba, pia zitakuwa hazifai. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kule, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, usiku wa kufunga mmehalalishiwa nyewe kustarehe na wake zenu, kwa sababu watu wa mwanzo walikuwa kwao wakifunga wanafunga yote, hamna vile vitu. Na siku ya Idi wakifungua wanafungua vyote, wakati mwingine wanaacha kula kwanza, wanakula mzigo. Siku 30 mmekaa tu mnatizamana kama masanamu, si mchezo, mnadunduliza uji tu mje muunywe siku ya sikukuu. Sasa Mwenyezi Mungu akasema Waislamu hawa walivyo wajanja watashindwa kufanya mambo haya, bora niwaachie. Akawatufungulia hiyo, alhamdulillah. Mtu akishamaliza tarawih anakwenda kufuturu futari nyingine zote. Kwa hivyo alhaji wa shuru maalumatu fa mafradha wala rafatha, hakuna habari ya starehe za mwili, wala fusuka, wala uovu wa kupigana, wa kugombana, maneno mabaya nini, hamna. Wala jidala, wala ubishi, hata kama ni wa halali hamna. Maana fusuq ni ya dhambi, jidali ziko zinakubaliwa, mijadala ya halali, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, lakini wala jidala, wala hakuna mambo ya kushindana fil haji, katika kipindi cha hija chote. Wala nudriku munasabatan maqula, tena sura al-Baqara kama tulivyosema, wala tugundui mlingano unaoingia akilini baina sababi wal hukmi, baina sababu na hukumu. Wasema hadha sababan la illa, na hii inaitwa sababu, sio nini, sio illa. Tunaweza kuibahatisha kwa Mwenyezi Mungu anataka tukae kwenye nidhamu ile, ni kama kambi, kipindi kile unakuwa tuko kambini, na kambi na nidhamu za ziada, unaweza ukasema hivyo, lakini sababu hasa za msingi anazijua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tunazibahatisha bahatisha. Wakad yakunu sababu sababan li hukmi taklifi, na sababu inaweza kuwa ni sababu ya hukumu ya kimajukumu. Tumezieleza kule ahkamu taklifia kwamba ni wajibu, ambayo pia inaitwa fardhi, mandubu, haramu, makruhu na mubaha. Lakini tukasema mubaha nayo kuingiza mle kuna ati ati, kwa sababu mubaha si jambo ambalo linaingia kwenye wajibu moja kwa moja au kwenye haramu moja kwa moja au kitu kama hicho. Ala kulli hali, zile ndio ahkamu taklifia kama takadama, kama ilivyotangulia fil amthilati sabiqa, katika mifano iliyotangulia. Almunasibu wa ghairi almunasib, na zinazolingana na zisizolingana. Wa mithlu, mfano vile vile milki nisabi shar'i, kumiliki kiwango cha kisheria, sababu liijabi zaka, ndio sababu ya kupasa kutoa zaka. Sio kila mtu ana wajibu wa kutoa zaka, si kila mwenye kumiliki ana wajibu wa kutoa zaka, inategemea anamiliki kiwango gani katika mifugo, katika mazao, katika mali, biashara. Kuna kiwango maalum katika kila jambo, vimewekwa viwango kwenye zaka. Kwa hiyo kama hajamiliki kiwango hicho, wajibu wa kutoa zaka hana, itabaki kwake ibada ya sadaka, na sadaka itakuwa ni khiari, lakini inahamasishwa sana kwa watu wanaofanya biashara, watu wanaofanya mambo ya kilimo, watu wanaofanya mambo ya mifugo. Hata kama watakuwa hawajafikia kiwango cha kutoa zaka, wanatakiwa watoe sadaka. Haidhuru, sadaka ni kujikisia mwenyewe. Hakuna kiwango maalum, chochote kile kitakachomnufaika cha mnyonge kitakuwa ni sadaka, lakini unahamasishwa utoe zaidi sadaka kama hujafikia kiwango. Kwa hivyo liijabi zaka ndio sababu ya kisheria ya kuwajibisha zaka, kile kiwango. Wasarika, tuna wizi, sababu ni sababu kisheria liijabi qat'i yadi, kwa kupasa kukata mkono. Kwa hivyo mtu kama hajaiba akatwe mkono, hata kama sheria ya Kiislamu inatawala. Na huo wizi wenyewe kiwango na kiwango maalum, sio kwamba kaiba doriani, kaiba nazi moja unamkata mkono. Kiko kiwango chake. Na bado wanazuoni kwa sasa wanavutana juu ya tathmini ya hicho kiwango chenyewe, lakini kimetajwa kwa mujibu wa sheria kiwango chake maalum kama ilivyo kwenye viwango vya zaka. Kwa hivyo sio kwamba mkaiba penseli labda mnamkata mkono, au kapita mahala kinyozi alikuwepo kasinzia akabeba nywele za watu zilizokuwa zishanyolewa, Anakwenda nazo mbio, mnasema mwizi kaiba nywele, eh? Hataki kamatwa kweli, kaiba nywele kwa sababu ile ni mali ya watu, hajapewa ruhusa, na pengine huyu ni mwanga au mganga wa kienyeji, anataka kwenda kuzichoma, kuzifanyia kafara, eh? Unajua kama nywele zinatumika kwenye mambo ya uganga, na hasa zile nywele za maeneo yale ya viwanja, zile ndo zinahitajika sana. Bwana Amani, tahadhari, wasizichukue watu, unaweza kwenda kukufanyia kazi huko, eh? Mezangu nazilinda kweli kweli, ndio maana wazee wa zamani wanasema uzifukie zile. Ziliuzwa, eh? Unaona kazi hiyo Ahmad, wewe si kama si mnunuzi wa hizo haya. Kwa hivyo tunachozungumza ni kwamba haya mambo ya wizi yana viwango vyake, yana vitu vyake, yana namna zake kwa mujibu wa sheria. Walmaradhu sababu libahati alfitri fi Ramadhan, na ugonjwa ni sababu ya kuhalalisha mtu kufungua katika mwezi wa Ramadhan. Ugonjwa ni sababu ya mtu kufungua katika mchana wa mwezi wa Ramadhani akala, ni sababu iko wazi. Wakad yakunu sababu sababan liithbati milkin, na inaweza kuwa sababu ni sababu ya kuthibitisha mamlaka au halin au halali au izalati ma au kuviondoa viulivyo. Ikawa ni sababu ya kukuthibitishia mamlaka kwamba wewe unakimiliki hicho kitu, au kukuondolea mamlaka kwamba wewe hukimiliki tena. Au kuhalalisha jambo kwamba litakuwa halali kwako, au kuondoa uhalali kwamba sasa si halali tena kwako. Kwa mfano kalbai, kama biashara, liithbati almilki wa izalati, kwa ajili ni sababu ya kuthibitisha mamlaka na kuondoa mamlaka. Unapouza kitu, manake sasa yule aliyenunua kisha kuwa na sababu ya kumiliki kile kitu, lakini wewe uliyeuza sasa ushakuwa na sababu ya kuondoa mamlaka kwenye mikono yako. Kwa hiyo biashara inafanya mambo mawili, inaondoa mamlaka kutoka kwa muuzaji, halafu inaingiza mamlaka kwenda kwa mnunuzi. Kwa hivyo imeondoa mamlaka kwa upande mmoja na imethibitisha mamlaka kwa upande wa nini? Kwa upande wa pili. Tumefahamiana? Kwa hivyo ile biashara itakuwa sababu liizalati almilki wa ithbati almilki, ni sababu ya kuondoa mamlaka kwa muuzaji na ni sababu ya kuthibitisha mamlaka kwa mnunuzi. Na ndoa vile vile itakuwa ni sababu ya kuhalalisha kitendo kile cha kijitu kizima baina mwanamke na mwanamume, na kwamba kama na talaka ikimaliza eda itakuwa sababu ya kukiharamisha. Hata kama alikuwa mkeo ulishamuacha na eda ishakwisha, hamruhusiwi tena kufanya lile jambo. Kwa hivyo itakuwa zawaji ni sababu lilhil, ya kuhalalisha. Wa talaqu sababun lilhurmati, itakuwa ni sababu ya kuharamisha. Kwa moja linaingiza mamlaka na moja linatoa mamlaka. Walwaqfu, na kuweka wakfu mali. Walitqi, na kuachia mtumwa huru. Lisqati almilki, nazo ni sababu za kuondoa mamlaka. Ndio, yani nyumba yako mwenyewe ukishakuandika wakfu ikawa wakfu, huwezi tena kuiuza, itabidi ufuate yale masharti ya wakfu uliojiwekea wewe mwenyewe, kwa sababu umeondoa mamlaka yako mwenyewe binafsi, umepeleka kwenye mamlaka ya ule ukoo uliowekea wakfu au ile jamii uliowekea wakfu. Kwa hivyo umeondoa mamlaka kutoka kwenye mikono yako kwenda kwenye mamlaka nyingine. Kwa hivyo inakuwa ni sababu. Na kumwacha mtumwa huru hali kadhalika, na kukigawa kitu hali kadhalika, shamgaia mtu kitu si chako tena. Wazawaju lithbati alhil, na ndoa kwa ajili ya kuthibitisha alhili, uhalali wa kuingiliana. Watalaqu liizalati, na talaka kwa ajili ya kuondoa uhalali huo, nishalisema kule nyuma. Walqarabatu, na ujamaa wa karibu, listiqaqi alirthi, ni sababu ya kusaiki mirathi, kwamba ni jamaa yake wa karibu kwa ukaribu gani na mirathi yake itapatikana kwa namna gani. Wa itlafu almali, na kuharibu mali za watu wengine, listiqaqi dhamani ala tali ala almutlif, kwa mutlif, lamu itakuwa na kisra, pana mimu hapo lakini imeandikika kwa udogo sana. Listiqaqi dhamani ala almutlifi, kwa kustahiki dhamana yule aliyeharibu, aliyetilifu. Wale wenzetu wanaozungumzia kutilifu, watu wa nyumbani wanajua kwamba kutilifu sio kutilifiwa, yani sitaki kuharibiwa. Kutilifu maana yake ni kuharibu. Sasa kile ni Kipemba cha Kiarabu au Kiarabu cha Kipemba? Ati Mkongo huko ni Kipemba cha Kiarabu au Kiarabu cha Kipemba? Bala hao Kiarabu cha Kipemba au Kipemba cha Kiarabu? Kipemba cha Kiarabu sio Kiarabu cha Kipemba, maana yake Waarabu hawazungumzi Kipemba. Kwa hivyo Kipemba cha Kiarabu. Sasa kutilifiwa, sitaki kuharibiwa kitu changu. Kutilifu ni kuharibu, atlafa. Kwa hivyo kwa kile ambacho kwa yule ambaye katilifu, yani kaharibu, atalazimika kulipa kwa sababu yeye ndio alokiharibu. Wasababu, na sababu, imma maqduru lilmukallafi, ama iwe inawezwa na yule aliyelazimishwa na sheria, kalqatli al-amdi, kama kuua kwa maksudi, sababu liijabi alqisas, Ni sababu ya kuwajibisha kisasi, kwa sababu kalifanya jambo anaweza kuliacha. Ikiwa makdur manake analiweza, anaweza kulifanya na anaweza kuliacha, kama ilivyokuwa kuzini, unaweza kuzini na unaweza kuacha kuzini. Waluqudu, na mikataba yote, min bai'in, ikiwa kuuza, wa ijara, kukodisha, wa zawaji, ni kuoa, asbabun, hizo ni sababu, liahkami, kwa hukumu zake, almutaratibati alaiha, zinazoambatana nazo. Na anaweza mtu kufanya akitaka, anaweza kuoa, anaweza sioe, akitaka anaweza kuuza, akitaka hauzi, akitaka anakodisha, akitaka hakodishi. Kwa hivyo ni sababu makdurun, imo ndani ya uwezo wake, na uwezo wa mtu ni kwamba anaweza kufanya na anaweza kuacha kufanya. Wa imma ghairu maqduri lilmukallafi, na ziko nyingine haziwezwi na mukallaf. Kwa hivyo hizo ndio sababu ambazo anaweza kuzifanya na anaweza kuacha kuzifanya, zinaitwa maqdur. Wa imma ghairu maqduri lilmukallaf, na ziko ambazo haziwezwi na yule mukallaf, manake ama hawezi kuizuia isifanyike au hawezi kuifanya kabisa, haimo ndani ya uwezo wake. Ile ya mwanzo ni sababu, lakini imo ndani ya uwezo wake. Kwa hivyo anaamua yeye kufanya na kuto kufanya. Hii ya pili haimo ndani ya uwezo wake, na kwa hivyo haamui yeye kuifanya au kuto kuifanya. Anatoa mfano, kadukhuli alwaqti liijabi sala, kama kuingia wakati kwa ajili ya kupata sala. Sasa umeingia wakati wa lishaina na huyu ameshaadhini, lakini hakuna hata mmoja kati yetu sisi aliyefanya lolote katika kuhakikisha lishai inaingia au kuizuia isiingie. So hii ni ghairu maqdurin lilmukallaf, iko naturally kwa mujibu wa maumbile, hatuna uwezo nayo, haimo ndani ya uwezo wetu, hatuwezi kuifanya wala kuacha kui. Wasigharu, na utoto, lithubuti alwilaya ala saghiri, kwa kuthibiti usimamizi juu ya mtoto mdogo. Alwilaya manake usimamizi au utawala, ndio tunapata neno wilaya hili la Kiswahili, wilaya hii ya kusini, wilaya ya kati, wilaya nini, manake ni eneo la utawala. Alwilaya. Khomeini aliandika kitabu kinaitwa Wilayatul Faqih, utawala wa mwanasheria ya Kiislamu faqih, Kilikuwa maarufu hicho cha al-Imam al-Khomeini aliyekuwa kiongozi wa mapinduzi ya Iran. Kilikuwa maarufu sana kitabu chake Wilayatul Faqih, na nafikiri alikitoa kabla hajaingia kwenye madaraka, tangu alipokuwa tu mwanachuoni anafundisha. Kikubwa kizuri kidogo, si kikubwa sana, lakini maudhui yake nzito. Kazungumzia Wilayatul Faqih. Sasa anasema wasigharu lithubuti alwilayati ala saghiri, na udogo kwa ajili ya kuthibitika utawala juu ya mtoto mdogo, kwamba mtu madhali ni mtoto mdogo atatawaliwa tu, hawezi kujitawala mwenyewe, na hii yeye hana uwezo wa kuiondoa. Akasema mimi sasa sitaki kutawaliwa. Utaki kutawaliwa vipi na wewe mtoto mdogo? Utatawaliwa tu. Umenifahamu? Hawezi kuiondoa wala hawezi na mtu mzima akasema mtu mzima nataka kutawaliwa. Utatawala mambo yako mwenyewe mpaka uwe labda kichaa au mgonjwa, ndio tutakufananisha na mtoto mdogo. Lakini una akili timamu, unataka uvivu tu sasa. Yaani wewe ushaoa, una watoto, afu unarudi nyumbani kwenu unasema mnilee wazee wangu kama zamani, mnilishie mke wangu, mnilishie na watoto wangu. Hao utaomba katafute kazi huko. Wilaya gani wewe sasa hivi tena utawaliwi, wewe unajitawala mwenyewe. Umenifahamu? Ndio kama wale ndama wanapofuata mama zao kwenye ng'ombe wale wanafuata na numa numa yule ndama, lakini kuna wakati mama anaanza kumwacha. Ukimwona mama anamwacha ndama kwenye distance kubwa, ujue tayari anamwachia utawala wake. Sasa wilayatul faqih, anza mwenyewe kujitawala, Ndio mara anakuwa mtamba yule muhuni sasa, maana yake anarudi time anazotaka kwenye zizi. Na mwisho anapigana kabisa na mzee wake, toka hapa katafuta mwenyewe chakula yako, usinihangaishe mimi, kwa sababu ishakuwa sasa si mdogo tena. Lakini yule wa mwanzo anakuwa lazima awe karibu, kwenye paka, kwenye mbwa, kwenye wanyama moto, hata kwenye kuku, ndio hivyo. Kwa hivyo asigharu lithubuti wilayati ala saghir wal qaraba lilirthi, na ukaribu kwa ajili ya kurithi. Yani mtu madhali ndugu yako na jamaa yako yuko karibu, atakurithi kwa mujibu wa sheria kadri itakavyokuwa sheria imesema. Na kama si jamaa yako, hata ukiamua we jamaa yako, hawi jamaa yako na hakurithi. Kwa hivyo ni jambo ambalo haliwezi kutengenezwa na mtu, linatengenezeka na maumbile, ghairu maqdurin lilmukallaf. Sasa wa hukmu sababi, ndio hitimisho la somo lake la leo. Na hukumu ya sababu, annahu idha wujida, kwamba ikipatikana, wujida, wau itiwe dhumma, jimu itiwe kisra, wujida na dali itakuwa nafata. Fa idha wujida, ikipatikana, tarataba alaihi musababuhu hatman, atapatikana yule msababishwa wake kwa vyovyote. Madhali ile sababu ishapatikana na kilichosababishwa lazima kipatikane. Ikiwa jua lishazama, basi magharibi lazima sasa iwe ishaingia na wajibu wake Utakuwa umeshapatikana. Ikiwa jua limeshatenguka kutoka mashariki kwenda magharibi na lishazidi katika safari yake kutoka mashariki, adhuhuri itakuwa imefanyaje? Imeshaingia, lazima, hakuna namna ya kukwepa huo ukweli. Mwezi umeshaandama, Ramadhani imefanyaje? Imeshaingia, hakuna namna ya kukwepa. Mkasema tukae kikao tuseme safari hii njaa imekuwa nyingi, tunaisogeza mbele Ramadhani, haisogezeki mbele. Au mkaona mwezi huu ni wa mavuno mkubwa Shaabani, basi kwa nini tusifunge kabisa Ramadhani, turudishe nyuma? Hayo ndio mambo walikuwa wakiyafanya makafiri, yuhillunahu aman wa yuharimunahu aman liwatiu iddata ma harrama Allah. Wao walikuwa wanafanya vikao kuhusu miezi mitukufu waliopewa, wasema safari hii bwana tuna ugomvi na jamaa, wacha tuicheleweshe miezi mitukufu tupigane vita. Wanaichelewesha, wanaitanguliza, wanazipanga zile tarehe wanavyotaka. Hakukuwa na fixed number ya mambo fulani katika Uislamu. Katika sababu zilikuwa ghairu makduri mukallaf, ndio kabisa huna namna ya kuzipangua. Lianna almusabbaba, kwa sababu kisababishwa, la yatakhalafu, hakika hii nyuma, an sababu na sababu yake shar'an, kwa mujibu wa sheria. Inakuja sababu kwanza, alafu kile kilichosababishwa lazima kifanyeje? Kifuate. Sawaan aqasada man bashara sababa, ni sawa sawa amekusudia aliyeifanya ile sababu, tarataba almusabbaba alayhi, kitapatikana alichokisababisha, am lam yaksidu, au hata kama hajakusudia kimeshapatikana kile alichokisababisha. Faman safara, basi ile safiri, thabata lahu ibahatul fitri fi Ramadhan, itathibiti kwake uhalali wa kula mchana katika Ramadhani. Sawaan akasada am lam yaksid, ni sawa sawa kwa safari ile ikakusudia kula mchana au hajakusudia kula mchana, lakini ruhusa ataipata. Ndo katika nchi za Kiarabu kuna watu wengine wanakuwa wajanja, Ramadhani wanachukua likizo wanakwenda Ulaya. Tena nchi huwezi kuamini ukitajua majina yake, na ukiwaona na makanzu na nini walivyovaa pale utasema hawa wameshaingia peponi kabla kiyama. Ukiwaona vile waliposema hawa washaingia peponi kabla nini? Kabla ya kiyama. Lakini rafiki yangu haujaandama mwezi Shaabani tu 28 tiketi Ulaya mpaka Idi na kuisha, ndo anarudi yeye na watoto wake.
Na uko Ulaya anavaa makanzu.
Ndio sijui huko Ulaya wanavaa kama chupi au nini, lakini wanakwenda kustarehe. Wako kabisa na wana pesa zao, na wewe utashangaa kweli kweli. Watu mwingine sisi malofa huku, lakini alhamdulillah yeye Ramadhani tunaiheshimu wengi wetu. Zamani tulikuwa tunasifiwa Zanzibar hapa kwa Ramadhani, na siku hizi hapa hapa Zanzibar napo Ramadhani ukipita machimbo bado kumeharibika sasa, si kama zamani.
Huko anabadilisha majina. Mwezi wa Ramadhani anakuwa Agostino au John.
Ahmadi bwana, tutakutafutia tiketi ya kwenda Irani, naona leo umekuwa na matatizo. Waman tazawaja, na aliyeoa, wajaba alayhi almaru, itampasa mahari wa nafakati zaujati, na huduma ya mke, hata kama kakusudia akioa apate dezo. Kwa mimi naoa bure, sitolipa mahari wala sitotoa huduma. Madhalika oa mahari atakuwepo, akisamehewa swala jingine kwamba mahari yashajulikana lakini kasamehewa, hilo ni jambo jingine lina mjadala, lakini anajulikana alidaiwa mahari kiasi fulani akasamehewa. Na huduma za mke zipo. Sasa kama mwanamke anasema hali yako mbaya nitajihudumia mwenyewe, lakini tafuta kazi, sawa, kwa makubaliano, lakini ule wajibu wa kumhudumia mke uko pale pale na mahari yako pale pale mpaka yapate msamaha au yashughulikiwe kwa namna nyingine. Ndio mkataba wa ndoa unavyosema. Wanapakati zaujati na huduma ya mke. Waman talaqa zawjatahu, na atakayemwacha mke wake, thabata lahu haqu murajatiha, itathibiti kwake haki ya kumrejea. Wala uqala la raja'ata li, hata akisema kwamba sitokurejea au sina rejea mimi, sasa nimekuacha mshenzi wewe na sikurejei mpaka kufa mimi. Alafu baadaye akakaa akasema nataka kumrejea mke wangu, hazuiwi madhali yumo ndani ya eda. Kama angeapa ndo pangekuwa na tatizo. Nimekuacha wallahi alazim, kama nitakurejea wewe mimi hey, nife kafiri. Ndio maneno ya Kiswahili. Akishasema hivyo basi akitaka kumrejea kutakuwa na kafara ya kuvunja kiapo. Atafanya kafara ya kuvunja kiapo kwa ajili ya kumrejea. Lakini kwa kusema tu sikurejea hata siku moja, mwanamke gani wewe? Bora ungefuga chatu humu ndani kila siku ungamletea kuku ungekuwa na salama kuliko uwe mshenzi mkubwa. Basi sikurejea tena we. Maneno makali makali, itakuwa akasema tu maneno makali, lakini bado haki ya kurejea iko pale iko pale pale. Lianna almusababa yataratabu bitartibi shar'i, kwa sababu kusababishwa kimewekwa kwa taratibu za kisheria, la min alinsani, si kwa sababu ya binadamu. Wa thamma rabt, na kwa hivyo kuna thamma au thumma, wa thamma au watamma, watamma ni teyo, watamma rabtu, na umetimia mfungamano baina almusabbab musabbib wal musabbab. Ikiwa zote kazitia mim, basi bei ya kwanza itakuwa na kisra Katika neno la kwanza musabbib, na be ya kwanza katika neno la pili itakuwa na fatha musabbab. Watamma rabtu, na pametimia fungamano baina almusabbib wal musabbab, baina ya msababishi na msababishwa, bisuna illahi, kwa kutengenezwa na Mwenyezi Mungu, wa iradati, na kutaka kwake Mwenyezi Mungu, sio kutaka binadamu. Kwa binadamu hawezi kupangua jambo hili. Tumefika hapa leo, lakini tunatoa nafasi ya maswali matatu kama yapo. Bismillah. Kuhusiana na mada hii kama haijafahamika vizuri. Kama imefahamika basi mada nyingine hatutaki kwa leo. Tutatoka kwenye pointi sana. Ziko siku tutatoa nafasi, tunakuja inshallah tutatoa nafasi. Kwa mada ya leo kuna swali lolote? Haya, uliza.
Kuhusiana na hii aya iliyosema hiji ina miezi maalumu. Sasa hii miezi maalumu ndio vipi? Kwa sababu imetajwa jumla, hakutajwa mwezi mmoja, miezi maalum.
Sawa.
Kisha unaenda kuna kuhiji huo katika miezi hiyo iliyotajwa hapo, mwezi wote unaenda au?
Bwana Badru aliyeko karibu na wewe hapa ni mzoefu sana wa mambo ya hija. Akutajia hapo miezi maalum ni ipi? Badru, hebu mtajie miezi ya hija.
Kuanzia mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja. Huyo anadili na mambo ya hija muda wote. Kwa hivyo ule mwezi tunaokula Idi baada ya Ramadhani ndio Shawwal. Ukianza ule tayari baada ya kumaliza Idi kimsingi sisi tayari tunaweza kuwa na mwelekeo wa mambo ya hija kuanzia mwezi ule. Na kwa sababu zamani safari zilikuwa ngumu, watu wanatoka wengine kwa miguu wengine kwa wanyama. Kama unapokumbuka Mwenyezi Mungu aliposema kumwambia Nabii Ibrahim, waadhim fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiqa, watangazie watu hija watakujia kwa miguu, najua kila mnyama aliyekonda kutoka katika eneo la mbali, kila eneo la mbali. Kwa hivyo safari ilikuwa ndefu, na huku watu walikuwa wanatoka kwa majahazi na msimu na mambo ya upepo. Kwa hivyo ile yote imekuwa ni sehemu ya miezi ya nini? Ya hija. Lakini ratiba yenyewe ya hija hasa ya kufanya hija imo ndani ya siku chache tu za mfungo tatu. Hija yenyewe kuanzia mwezi 8, mwezi 9, mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Bado kwa ufupi wa mwezi 13 wanakuwa wengine washamaliza kila kitu. Ndio, kwa ufupi ndani ya wiki moja, hata si wiki moja haimaliziki. Lakini kwa mchakato mzima ukiuchukua unaweza kwenda wiki tatu, unaweza kwenda mwezi, inategemea mchakato. Umenifahamu? Lakini hija yenyewe ni mfungo tatu. Lakini ratiba yake inaanzia nyuma huko kote kwa mujibu wa safari na mambo kadha wa kadha. Wengine ni maandalizi. Zamani ilikuwa maandalizi wanayafanya njiani, wengine baadhi ya vyakula wanachukua njiani, baadhi ya maji wanachukua njiani. Sasa dunia tu ina maendeleo, kuna maji kule, kuna vyakula, kuna kila kitu. Kwa hivyo inakuwa haina haja yoyote haya. Ndio maana unaona mbona ule muda ni mrefu mrefu sana, lakini kwa mujibu wa mahitaji. Umefahamu point hiyo? Swali jingine kama lipo?
Mimi nataka kuna swala kuhusiana na swala hili la zaka ambayo tulizungumza, na zaka kama katika Uislamu ambavyo ulivyo, lakini katika nchi zetu kwamba ile zaka kwamba watu maalumu wanakusanya zaka, lakini tatizo kubwa lilokuwepo kwamba swala la pili kwamba zaka ipo na huku kuna swala la serikali ambayo matozo ambayo yanatozwa, ambayo matozo kama income tax, kuna makodi ambayo yanazidi kile kiwango cha zaka ambayo ilivyo katika Uislamu, unatakana utoe kile.
Naam, bado. Kodi hizo.
Sasa hapa kidogo tulikuwa tunataka ufafanuzi kuhusiana na swala hili kwamba je, hesabu zile zitakuwa zinaingia nayo katika zaka, kwa sababu ndio serikali ndio wanatoa kwa ajili ya kuhudumia
Kweli hiyo ni changamoto kubwa sana, na wanazuoni wa Kiislamu wameijadili kwenye vikao mbalimbali kwamba ukichunguza zaka katika mfumo wote wa Kiislamu ni kodi. Ile zaka yenyewe ni kodi. Pale ambapo serikali itakuwa ni ya Kiislamu, mifumo yake ya kodi itakwenda kizaka. Lakini sasa inaonekana kwamba nchi nyingi duniani hazitawaliwi Kiislamu. Mfumo wa kodi upo ambao si wa Kiislamu. Halafu Muislamu huyo huyo tena Uislamu unamhamasisha atoe zaka. Kama vile mtu anatoa kodi mara ngapi sasa? Mara mbili, moja katika mfumo wa imani yake na moja katika mfumo wa serikali yake. Wamefika mahala baadhi ya wanazuoni mpaka wakasema
mara nne, sio mara mbili, mara nne.
Sawa, mimi nazungumzia hiyo. Ukitaka kwenda kwenye details, kwa sababu wewe ni mlipa kodi au sijui mkwepa kodi, utakuwa unazijua vizuri vizuri zaidi. Mimi nazungumzia zile style mbili, eh? Kwamba kuna ya serikali na kuna ya kidini. Baadhi wamekwenda kwamba ikiwa unalipa kodi ya serikali huna haja ya kutoa zaka. Wako waliosema hivyo. Lakini wengine wamesema hapana, tuchukue tahadhari kwa sababu zaka imewekwa na Mwenyezi Mungu, kodi imewekwa na binadamu. Ingekuwa mtu anatoa zaka halafu tukamwambia huna haja ya kulipa kodi, ingeelekea zaidi, kwa sababu lile lilowekwa na Mwenyezi Mungu liko katika nguzo zile tano za Kiislamu, wa ikami sala wa itai zaka. Lakini leo anasema kwa sababu yupo kodi imewekwa na binadamu, ndio tunamwambia aache lililowekwa na Mwenyezi Mungu. Wengine wakasema hapana, hiyo itakuwa si sawa, si sawa sawa. Lakini tunafahamu kwamba kuna mgongano mkubwa, na ikiwa kweli mfanyabiashara wa Kiislamu atalipa kodi zote za serikali inavyotakiwa, halafu akailipe zaka inavyotakiwa, kwa kweli anaweza kuumia vibaya sana, anaweza hata akafikia mahala akafilisika, ikiwa kweli atatumia zote mbili kwa wakati mmoja kama inavyotakiwa. Ndio maana unakuta wafanyabiashara wengi kodi za serikali wanazikwepa na hata zaka wanazikwepa. Lakini hilo nalijua kuwa ni mgogoro mkubwa, na niliwahi kusema siku moja, uliwahi kuzungumza jambo hili, nikasema hili litaka zaidi wafanyabiashara na watu wenye uzoefu mambo ya zaka wakae na wanavyuoni wazungumze kwa pamoja, watizame wanakwenda vipi, kuliko hivi tu kukaa tukatoa majibu ya hapa na pale, kwa sababu ni jambo linataka jitihada kubwa na kuangalia hali inavyokwenda. Lakini nafahamu kwamba hiyo ni changamoto kubwa sana iko mbele yetu. Swali la mwisho kama lipo basi tusali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.